Ndugu zangu, maendeleo anayofanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mengi, lakini kikubwa tu ambacho tuwaombe wa Tanzania, cha kwanza ni kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Bila hiyo haya maendeleo hatutakuwa na muda wa kuyafanya. Lakini pili, tuunge mkono juhudi za serikali zinazofanyika. Amesema hapa wakina mama wanajifungulia zahanati, wanajifungulia kituo cha afya, ni kwa sababu hospitali imejengwa au kituo cha afya kimejengwa. Sasa hatutegemei kituo cha afya kiko hapa tena, yuko mama anasema ngoja mimi nijifungulie nyumbani, alafu ukapata shida wakati wa kujifungua, aidha ukapoteza mtoto au unaenda hospitali wakati hali imekuwa mbaya. Vituo vya afya hivyo tutumie, lakini tunajengewa shule. Kazi yetu ni kuhakikisha watoto wanafika shuleni, siwepo tena shule karibu imejengwa, maabara imewekwa, alafu tena mtoto haendi shuleni, na wazazi tunaangalia mtoto anashinda shuleni. Tunataka tuwaambie kuwa jamani, Dabalo, Chamwino, Dodoma wanapenda kusoma, wanajua umuhimu wa elimu, na ndio maana sasa hivi tunafanya vizuri. Hivi mnajua kwenye elimu tunafanya vizuri sana? Jipigeni makofi. Dodoma inatisha kupitia Chamwino, kupitia Dabalo tunafanya vizuri kwenye elimu, lakini ni kwa sababu tumejua umuhimu wa kupeleka watoto shuleni. Kwa hiyo tunatamani kila mtoto mwenye umri wa kwenda shule aende shuleni. Hiyo ndio maana Mheshimiwa Samia analeta shule, analeta maabara na vitu vingine. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba, tunapokuwa na huduma hizo, wajibu wa wananchi ni kuunga mkono juhudi za serikali. Nimesikia habari ya madini kidogo, kwa sasa tumegundua madini ya dhahabu kwenye maeneo yetu. Nilikuwa najua hapa, lakini na jirani naye anasema na kwake yapo. Mimi nimesikia na Handali yapo. Baada ya muda mfupi Chamwino itakuwa tajiri hapa tunaiona.